Dakika Mbili na Tongola Mate.
Nasema kwamba you don't have dread to be rasta, na ni kweli kwamba Tongola Mate hana rasta, lakini nataka nijue ni kitu gani ambacho kilisukumia mpaka unafanya show ya reggae.
Reggae mimi kwanza ni damu kwa sababu mzazi wangu, baba mzazi, tape ya Lucky Dube ndio ilikuwa ni yake. Tulikuwa na kaseti, tulikuwa tunatumia betri za Eveready.
Aha.
So kaseti ilikuwa Lucky Dube.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, si?
Mwanzo mpaka mwisho, back to back.
Okay, na ulipokuwa unakuwa, ulikuwa unajua kwamba utakuwa kuja mwanahabari ama ni kitu ambacho kilikuja baadaye?
I used to sing along the song, so nilitamani sana kupata chance ya kuwa mwanahabari. Na Radio Maisha ilipofunguka nikasema lazima nijaribu, nilipogonga pakafunguliwa.
Huu ni mwaka wangapi sasa Radio Maisha?
Radio, mwaka wa 7 sasa, nilianza 2010 na Ras Moha na mpaka sasa niko hapa.
Na kati ya miaka 7 ni kitu gani ambacho let's say it was like the peak of your career, yani ulipenda sana that moment, ni kitu gani?
Wakati nilienda show yangu ya kwanza nje kwenda, nilienda kufanya show Meru, tulikuwa na Ras Moha, Mohamed Ali. Tulipofika kwenye stage watu wakaanza kusema Tongola, Tongola, Tongola. Nilipopanda stage crazy.
Ulikuwa unadhani watu hawakujui?
Nilikuwa najua mimi jina langu ni kitambulisho serikali, na kumbe jina langu kubwa kule nje.
Nataka unielezee your first moment kabisa kwenda on air. Ni mistake gani ambayo ulifanya na mpaka wa leo hujawahi kuisahau kabisa? Your first moment kwenda on air.
Wakati co-presenter wangu Moha alikuwa hayuko, nikakuwa nashikilia kipindi mara ya kwanza.
Alikuwa ameenda wapi Moha?
Alikuwa hayuko, alikuwa amesafiri kwenda kufanya Jicho Pevu. Wakati sasa nilikuwa nafanya kipindi, kumbe sikuwa nimewasha ile microphone. So nilikuwa naongea.
Lakini watu hawakusikia.
Mpaka leo najicheka.
Lakini watu hawakusikia.
Uzuri sasa haikuluki nje kwa sababu nilikuwa naongea ndani peke yangu. Kumbe microphone sikuwa nimewasha.
Anafahamu kwamba una mtoto pia kijana, Na tuseme wewe ni wale wazazi ambao pia ungependa kuwachagulia career za watoto wao, ama career yote ambayo anataka ni sawa kwake?
Na kijana. Chochote afanye ila asilete ushoga nyumbani. Chochote akitaka kuwe msanii kukubeba gitaa, ushoga staki.
Lakini ushoga asilete nyumbani.
Usije naye nitakupiga.
Sasa asante sana TM, kama vile ambavyo unamuita team manager, si ndio?
Salamu alaikum.